Katika kuboresha chaneli hii.
ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يقول سبحانه وتعالى في محكم كتابه العزيز: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ويقول سبحانه وتعالى: وإنك لعلى خلق عظيم، أي وإنك لعلى أدب عظيم. أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى. Awali ya khutba ni kuinasihi nafsi yangu katika takwa Allah, kuendelea pia na kuzinasihi nafsi zenu katika hali ya takwa. Ama khutba yetu ya leo tunazungumzia thamani ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pamoja na kubebwa kwake mimba. Thamani ya mtume wetu ambaye kwetu sisi ndiyo shafi'ul umma. Hatuwezi kusema la ilaha illa Allah ndani yake neno Muhammadun Rasulullah. Adhana haiwezi kukamilika kwa maneno ashhadu an la ilaha illa Allah, bali shahada na kalima cha pili wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Kufa kwetu hatuwezi kupata neno azizi na ghari ambalo tumeelekezwa na umma, tumeelekezwa na kiongozi wetu nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwenye kutamka wakati wake wa mwisho, na ndio roho yake natoka la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah dakhala aljanna. Bado Muhammad kwetu sisi ni msingi, Muhammad kwetu sisi ni sehemu ya utulivu, na Muhammad kwetu sisi ni thamani kubwa zaidi ya sana. Ana kila sababu nabii wetu kutajwa, tuna kila sababu ya kumtetea nabii wetu. Juzi hapa tunasikia katika vyombo vya habari Ufaransa, rais wa Ufaransa akimtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamkashifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anatajwa vibaya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanataka kuniambia yeye ndio mwanzo? Wako wengi ambao wamemtaja vibaya Mtume na bado wanaendelea kumtaja vibaya Mtume, na Waislamu tuko kimya. Kwa nini? Bado hatujatambua Mtume ni nani kwetu sisi kama umma. Sababu inayotusumbua, hatujatambua thamani na hadhi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumebaki tukikinzana dhidi ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika hutuba ya kwanza tutaje ubebwaji wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuchungulie kidogo, tutizame kubebwa kwake mimba Mtume ni sawasawa na kubebwa mimba mie na mama yangu. Mimba aliyobebwa Mtume ni sawa na mimba anayobebwa fulani. Tukilitafuta hili kwanza tumtambue Mtume, alafu ndio tumchukie vizuri. Usichukie kitu ambacho haujakifahamu hata sharafu yake. Upewe tujukumu dogo tu, tutajia anaitwa Muhammad bin nani, utaishia tu Muhammad bin Abdullah, umemaliza. Asili ya Mtume ni nini? Ndio haujui kabisa na sijui kabisa. Tumsomeni kwanza Mtume, tutambue Mtume ana heshima gani. Tunaweza kutaja katika nyakati zote, lakini basi kithirisho zaidi likakithirishwa katika mwezi wa mfungo sita, na nyakati zote tumswalieni, tumtajeni na atajwe zaidi ya kutajwa. Ibn Abbas radhiallahu anhu anasema, lam yabki tilka al-layl dabbatul quraishi illa nataqat, katika usiku ambao mimba ya Mtume, tone la manii la baba mzazi wa Mtume linaingia katika tumbo la mama Amina, lile tone la manii kwamba ndo laingia na tone hili na kwenda kutengeneza mimba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema lam yabki tilka al-layli dabbatul quraish, hakubaki mnyama yoyote ambaye anamilikiwa na mabwana wa Kikuraishi illa nataqat, isipokuwa kila mnyama alipiga ukelele kwa usiku huo.
Kinachompigiza ukelele ni kufahamu kwamba ujauzito wa mtume umeshaingia katika tumbo la mama yake. Wanyama walijuaje? Na ukelele unamshabihiana upi? Ukimtafuta bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, waqala Mama Amina mwenyewe aliyembeba mtume mwenyewe anasema, qad humila bi Muhammad, katika tumbo langu nimembeba Muhammad, wa rabbul Kaaba, na huyu ndiye atayekuwa bwana wa Kaaba, ndiye mkombozi wa Kaaba, kuondosha katika hali ya shirki, kuabudiwa masanamu na taratibu zilizonyingine. Fahuwa amanu dunya, na mtoto huyu nimembeba katika tumbo langu ndiyo amani ya dunia. Leo tunaona Waislamu tumekuwa wapole, Waislamu tuko katika makarimu akhlaki kwa sababu ya mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila kona watu wa amani na ustaarabu na mafundisho yaliyo bora ni Waislamu na sio dini nyingine, bali dini nyingine zikitutafuta sisi wa kila, lakini kwa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam Waislamu huwa ni wapole. Lakini hichi kilichomo tumboni kwangu nilichokibeba, wasiraja ahliha, Mama Amina anasema, na ndiyo taa ya watu wake. Maana yake sisi leo tumekuwa wastaarabu, kila mmoja hivyo ulivyo, unajiona uko sahihi zaidi kwa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuto kwa uwepo wa Muhammad hata sisi pia tusingeweko. Anajulisha Mtume mwenyewe, laula, lau si uwepo wako Muhammad nisingeunga mbingu wala ardhi na nisingeumba chochote, na kuto kuwepo kwako hata Nabillahi Isa alayhi salatu wasalam wasingeumbwa, na nyuma ya Isa wote wasingeumbwa. Kwa uwepo wako Muhammad ndiyo sababu ya kuumbwa kila kitu. Tunaona huyu ni Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdul Manaf bin Qusay bin Zuhra ibn Mutriqat ibn Qilab. Ndio Muhammad ambaye tunamzungumzia. Ikiwa Muhammad kwetu sisi ni sehemu ya safu, tunaona ya kwamba kwa ukelele ule ambao wanyama wanaomilikiwa na Wakuraishi, wasaha Iblis ala jabal Abi Qabs, Ibilisi akapiga ukelele kwa kulia ikiwa yuko katika jabali ambalo linaitwa Abi Qabsi. Ibilisi akapiga ukelele mno katika hali ya kulia. Wajtamaat alayhi shayatin, vijeshi vyake vikajikusanya mbele ya bosi wao. Watu wakimuuliza au faqalu, wakasema maneno, malladhi asabak ya sayyidana, una jambo lipi bwana wetu nalokuuliza katika wakati huu? Kipi kinachokutia huzuni? Nani kakukorofisha ili nasi tupambane naye? Emtizama safu ya mtume ambaye sisi leo tumshuhudia. Hata ukisikia pahara anataja mtume, watu leo tunatengeneza ghadhabu za kwanza, lile jambo halifai. Kwanza tuende tukasikilize nini kinachozungumzwa, yako yatakayofaa na yako yasiyofaa, yale yatufaayo tuyabebe dhidi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo kauli ya Ibilisi anasema, qala Ibilisi anawapa majibu kwa kusema, qad istaqarra Muhammad fi batni Amina fi hadhihi al-layla, katika usiku huu wa leo imetulizana ule uwepo wa Muhammad, amekwisha tulizana ndani ya tumbo la mama Amina. Manake mimba ya Muhammad imeshakaa tumboni kwa mama yake. Kwa ikiwa kad istaqarra Muhammad fi batni Amina, asema huyu Muhammad mwenyewe yab'athuhu Allahu bisayf alqita', huyu Muhammad atakuwa ni mfano wa upanga wenye makali ambao utashughulisha dunia kwa utaji wake. Leo kuna pahala gani unaposema la ilaha illa Allah ukakosa ni Muhammad Rasulullah? Ni pahala gani na nchi gani na mkoa gani na tarafa gani? Ikiwa adhana ya Kitanzania ni Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, bado ametajwa. Ikiwa ni adhana na ya China pamoja na Uchina, lakini maneno ni haya, na wewe sio Mchina utakuwa umeelewa nini kinachotajwa. Katika surati Fath kuonyesha tu kwamba Muhammad ni mwenye hadhi na thamani kuliko kiongozi yeyote duniani. Na mtizamo jina la Muhammad li Muhammadun Rasulullah walladhina ashiddau ala al-kuffari ruhama. Kwa neno Muhammad bado lipo, na kukapatikana sura yaitwa surati Muhammad.
na baadhi ya maeneo mengine. Jina la kwako na la kwangu liko wapi katika Qur'an? Kama waitwa Muhammad na unajifariji kwamba limo Muhammad, wewe ni kopi, aliye original Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo uwepo wa Muhammad kwetu sisi ni sehemu la msingi. Waqala fi Rawdat al-Akfar, kukatajwa katika Rawdat al-Akfar an Sahri radhiyallahu anhu asema, lamma arada Allah subhanahu wa ta'ala khalaqa Muhammad, pindi Allah alipotaka kumuumba huyu Muhammad ili awe Muhammad kwetu sisi kama sehemu, awe Muhammad ni sehemu. Emtizama maajabu ya subhanahu wa ta'ala. Kabla ya kuumbwa Muhammad, mbingu na ardhi vyote ilikuwa viishi pamoja kwa wakati mmoja, maana yake vimebambanana. Lakini subhana alipotaka kuamuru mbingu itoke iende pahala pake na ardhi itoke iende pahala pake, tena si mbingu bali tuite labda ni mfano wa mambingu kuonyesha ule wingi, maana yake ni mbingu saba, saba samawati kibao, na kila mbingu moja iache nyenzie kwa umbali wa miaka 500, na kila ardhi moja iache nyingine kwa umbali wa miaka 500, na kila kimoja kikaenda pahala katikati ya ule mbambanuko kulimemetuka nuru, na nuru hii ikawa yaenda ilhali na hengi na kwenda kuisogelea sehemu ya mbingu, na nuru hii ikiwa katika wachi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kuumbwa chochote zaidi ya mbingu na ardhi. Ikiwa kabla ya mbingu na ardhi kuumbwa, tunajulishwa na Qur'an, maji yalishakuwa tayari kabla ya mbingu na ardhi. Swali, maji ilikuwa yanaishi wapi wakati mbingu na ardhi bado? Kwa hiyo kabla viumbe vya sampuli vingine kuumbwa, nuru ya Muhammad ilikwisha tangulia. Kwa hiyo fasarat fil hawa, nuru ya nabii wetu ikawa inahema katika mbingu. Wa huwa yaqul, ilhali nuru hii inatamka maneno ikisema alhamdulillah, alhamdulillah thalatha marat, min ajli dhalika, kwa sababu hii ya wewe kushukuru, samaituka Muhammada, nimekuita jina lako kuwa ni Muhammad. Kwa tunaona uitwaji wa jina la Muhammad muhitaji ni Allah subhanahu wa ta'ala. Samaituka Muhammad, nimekuita jina lako ni Muhammad. Kuni habibi Muhammad, emkuwa kipenzi changu Muhammad, litakapotajwa jina langu ndipo litakapotajwa jina lako. Kwa kuona sarfu ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lamma arada Allah subhanahu wa ta'ala khalaqa Muhammada, Allah alipotaka kumuumba nabii wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam fi batni ummihi, katika tumbo la mama yake, amara Ridwan biwaba aljanna, aliamrishwa Ridwan mlinzi wa peponi, amrisho ambalo an yaftah lahu tilka al-layl au an yaftah tilka al-layl, afungue katika usiku huu abewaba samaa, milango ya mbingu, wa abewaba aljanna, na milango ya mbingu. Ridwan anaamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afungue milango hii, lakini pia abewaba alfirdaus, milango ya Firdausi iwe wazi kwa ule tu mimba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa amara munadi yunadi, amri ya pili ikawekwa kwa mwenye kunadi apige ukelele katika hali ya kunadi kwa kuzungumza maneno yafuatayo. Tunatizama Muhammad ni mfano wangu. Je, Muhammad ni mfano wako? Wakati tunamchukia mtume, twamtambua mtume ni nani? Twajua uzaliwaji wa mtume ukoje na mafundisho yake? Kwanza tumsomeni mtume, alafu kama tunamchukia tumchukie uzuri. Kwa hiyo mwenye kunadi anapiga kelele katika hali ya kuamrisha na kuambiwa, anadi fi samawati wal ardh, apige mnada katika mbingu na ardhi. Mwenye kunadi anasema ala, ehe, emweleweni majambo yafuatayo. Wa inna an-nura al-maqdhun wal mahdhun, hakika ile nuru ambayo imefichikana na ilifichwa pahara na imedhihiri, qad istaqarra fi hadhihi al-layla fi batni Amina, ndani ya usiku wa leo imetulizana nuru hii katika tumbo la mama Amina. Kumbe kwa upande mwingine Muhammad miongoni mwa majina yake kuna jina pia anaitwa Nuru. Kwa ushahidi wa Qur'an, qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Qad harfu tahqiq, ja'akum Imekujilieni nyie, kwa hakika imekujilieni nyie nuru, nuru min Allahi, kutokamana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa kitabu mubin, na kitabu chenye ubainifu. Kwa hiyo nuru hapa inakusudiwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Material ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nuru. Kwa hiyo imekujilieni nyie nuru kutoka kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mama Amina anaendelea kusimulia baadhi ya matukio kuonyesha Muhammad sio mwanadamu wa kawaida katika kubeba kwake, katika maisha yake ni tofauti na sisi. Mama Amina, Mwenyezi Mungu amwiradhi, anatuambia maneno. Qalat Amina, Amina anasema maneno yafuatayo: ma shakratu anni, sikushughulishwa mimi kwa jambo lolote wakati nabeba mtoto wangu katika tumbo langu, sikushughulishwa na jambo lolote. Wa ana hamad, ilhali mimi nimebeba ule ujauzito wa kumbeba mtoto huyo ambaye ni Muhammad. Wa ana hamati biwaladi, ilhali mtoto wangu nimembeba ndani ya tumbo langu, sikushughulishwa kwa jambo lolote. Lianni ma wajadtu lahu wahman wala thaqla kama tajdi alhawamil, sikushughulishwa kama ambavyo wanavyoshughulishwa wabebaji mimba wenzi wangu. Bahati nzuri, 75% ya sisi waumini tulishaoa au bado tuna wake, tumeshazaa au wake zetu ni wajawazito. Mara ngapi unashughulishwa na mama, mme wangu tafadhali, ukirudi naomba nibebee ndimu, ndimu tu, hii ndimu. Unabeba ndimu mbili tatu, na unajiuliza hii ndimu ya kwenye mchuzi, ukishamletea asante nyingi sana, na anakata ile ndimu, anakamua ilhali unaona na anakunywa ile ndimu na hahitaji chakula chochote. Ndimu moja ni chakula cha asubuhi, ndimu ya pili ndiyo kula kwake kwa mchana, na ndimu ya tatu ndiyo kula kwake kwa jioni. Vitafuno vyake ni udongo na mkaa. Chapati zipo, kiporo kipo, na hataki chochote. Kwa nini? Ujauzito ndio ambao unamuonyesha, na kila mama huwa anarekodi kwamba mtoto wangu fulani, hapana, huyu kanisumbua kwa kweli, huyu nashukuru Mwenyezi Mungu nilizaa katika hali ya urahisi mno. Mama Amina anasema katika kumbeba mtoto huyu Muhammad bin Abdullah hakushughulishwa na jambo lolote, wala hakuhisi hamu ya rimao, hakuhisi hamu ya chochote kama ambavyo wabebaji wengine wanapokuwa na hamu wakati wa ujauzito. Mama Amina anatusimulia kwa kusema, walakini nqarat alqitaa haidh, ajabu kwangu mimi ni kukatika kwa hedhi, kwamba haikukatika. Wajawazito wengine haidhi huwa inakata mpaka baada ya kujifungua. Period ya kwangu iliendelea kama kawaida ndani ya miezi 9 yote ya kumbeba mtoto wangu Muhammad. Tunabaini Muhammad ni tofauti na mimi, Muhammad tofauti na sisi waumini, Muhammad ni tofauti na kiumbe chochote na kiongozi yoyote. Leo kiongozi gani ana mafundisho yaliyo bora kama zaidi ya mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kiongozi gani leo ana maelekezo endelevu zaidi ya mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Piga hesabu, alizaliwa Mtume mwaka 571 AD, amal fi'l, ndio mwaka wa kuzaliwa, na ameishi kwa miaka 63. 63 izidishe katika 571 tutapata ni miaka, amefariki mwaka 631. 631 toa mwaka 2020 hapa tulipo, ni zaidi ya miaka 4000 na toka 1400 na toka Mtume kufariki. Mafundisho yake leo bado tuko nayo. Qur'ani ikatuagiza, fa in tanaza'tum fi shay'in, ikiwa mtakosana katika suala lolote, farudduhu ila Allahi war rasul, rejeeni kwa Allah na mtume wake. Kwa Allah tunarejea vipi? Ni ndani ya Qur'ani. Kwa mtume wake tunarejea vipi? Ni katika hadithi zake, mwenendo wake ambao ni sunna. Kwa ikiwa Muhammad kwetu sisi ni sehemu ya sharfu, ikiwa kwetu sisi Muhammad ni aziz, ni wajibu wetu tumjulishe mtume ni nani katika jamii. Ilhali wakati mtume anatajwa vibaya, pambana dhidi ya kumtetea mtume wako. Nisipambane kwa sababu ya chama, nisipambane kwa sababu ya maslahi ya jambo fulani, nipambanie sana kwa sababu ya kukashifiwa mtume wangu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hilo ndiyo jambo kubwa. Muige sana mtume kwa mafundisho yake na maigizo yake.
Maagizo yake aliyotoa kwetu sisi ndio msingi na ndio urithi wetu sisi wa maisha yetu. Ikiwa tukimtizama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Mama Amina anasema katika kumbeba Mtume, ikiwa ndio ujauzito wa Mtume, walaqad raaitu ana hamilat bihi nura, kwa hakika niliona ile hali nimebeba hiyo nuru katika tumbo yangu. Lipi aliloona Mama Amina? Anasema ikiwa nimebeba nuru, adaa lahu almashriq walmaghrib, siku moja ilidhihirika nyangaza kubwa pale nilipokaa, mwangaza ambao umeenea pande zote, hata raaitu kusura Basra min ardhi Sham, kwa nuru ile ikanipelekea kuona majumba yaliyomo katika ardhi ya Sham. Chukulia kama Tanzania kwenda Sham, nchi tuzungumzie ya Syria, macho yangu yanaona na kila kilicho kule naona kwa minajili ya ile nuru. Tunaona mwanadamu huyu sio wa kawaida. Kwa nuru yake mama yake mzazi, macho yake ni kama amepata pawa ya ziada. Kwa hiyo tunaona ni nabii wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ujauzito wake ndio ushaanza kubebwa, na mama Amina ndio ana mimba ya mwezi mmoja. Kilidhihirika nini katika kubebwa kwake mimba? Ala kulli hali, tunahusiana tumpende sana Mtume. Nini kilichojiri katika hali ya kubebwa Mtume? Biidhnillahi alkarim, tutakuja tuambizane katika hutuba yetu ya pili. Tunamwomba Allah atupe mapenzi ya kumpenda sana Mtume na atupe Allah maigo mazuri tofauti na yale ambayo sisi leo tunajipamba nayo, tushikamane na yale hasa ambayo Mtume alikuwa ina nayo na sisi ametupa maagizo. Allah tabaraka wa taala yaqul wa min qawlihi yahtadi al-muhtadun. Bismillahir rahmanir rahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Wa qul hasbiya Allahu la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ana wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.